Usiniambie kama una mimba.
Sio hivyo wifi.
Sio hivyo nini? Mbona unatapika tapika pale mbele ya kaka yako? Haya sasa, kama una mimba unaumwa nini?
Wifi, mimi na ujauzito bwana.
Toba. Una mimba? Kwa hiyo hujaona muda sahihi wa kushika mimba, sasa hivi ndio umeona muda sahihi wa kushika mimba, si ndio?
Wifi, lakini usimwambie kaka.
Ah, wewe sasa unatafuta matatizo. Unatafuta matatizo yalipo. Haya, mimi namwambia nini kaka yako? Na kaka yako unamjua jinsi alivyo. Eh?
Mimi hata sijui nafanya vipi yani.
Unajua unafanya vipi ulipoenda kushika mimba? Ungekuwa unajua unafanya vipi?
Wifi, nakuomba usimwambie kaka. Namjua kaka yuko vipi, ndio maana nakwambia hivi.
Unajua wewe una balaa. Wewe una balaa. Ah. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Unanikodolea macho.
Kwanza hichi kitu kinanisumbua sana. Na kwa nini kinanisumbua? Kwa sababu changamoto kubwa inakuja kwa huyo mtu ambaye anaitwa mpenzi wangu, kaka yake. Akija akipata habari kwamba dada yake ni mjamzito, yaani siwezi kuishi. Yaani sijui nitakuwa ni mtu wa namna gani hapa, nitakuwa naishi kwa vigenge, kwa sababu vigenge vyote unavyoviona hapa mtaani vya masela, yaani yeye ndo
Za saizi jamani. Unajuaga nakuaga na kumisimisi. Mpenzi wangu, na maongezi nawe mara moja. Samahani shemeji.
Mbona ghafla? Mbona mapema ghafla sana?
Mpenzi wangu, yaani waga nakumisi.
Utakuwa mtoto sio anakaa. Yaani muda wote ukikaa tu najisikia kusikia. Lakini anasemaje?
Yaani anapomwona baba yake waga anakuwa.
Kumbe na ndio anakusumbua. Na sio poa. Kwa kidume cha shoka. Kabisa.
Sina mgeni hapo nje.
Mwambie Chelsea. Ndio maana unajua hisia zangu. Waga nikikuona tu nakosa kabisa kiasi mara
Mimi sijaja na hiyo. Lakini kama
Tabia fresh.
Mpenzi wangu. Kakaangu
Huyu kaka yako ni mibange. Amerudi
karudi jana usiku.
Sema umeona hapo wewe, ndio unazingua. Sasa vipi? Wewe umekwenda. Oi, oi, ah.
Zile zile.
Vipi hapo?
Ile.
Shebele shebele ndwangi. Oyangi.
Braza. Kuona zile zile, njoo kae hapo nigata baraka braza yangu. Nakuona umeshafika kijiweni hapa.
Vipi wanangu?
Ile ile.
Gi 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 Oya mtadondoka wanangu.
Ngi. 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 Ushaanza makuzi yako.
Vipi mwanangu?
Ile ile mwanangu.
Mazingira mtaani.
Shebele shebele tu. Si unajua tena.
Hapo nyewe amani, afu kutoka kwamba brigedia ushaingia nini? Oa utawala kama tuko peponi, sema nini? Pole kwa matatizo kichangu.
Mimi naelewa wanangu, yani kwanza mimi nafurahi sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimerudi wanangu.
Au sio?
Nimewakuta wote mpo nini?
Nyama mwingi.
Yaani amani tele au vipi?
Sema nini kichangu? Kuna mshamba mmoja yuko mtaani hapa. Kaja mwanangu anazingua kishenzi, yani sharobalo nini, anang'aa muda wote kisigino cheupe. Oa anazingua anatamba kwenye maya zetu mwanangu, anamchukua mpaka shemeji bwana.
Mbugila tu mshamba mmoja. Pusi nyao yani eleki kaksi anapita naye afu nyie mpo nini wanangu? Oya masoja. Oya wagwani. Oya sio kweli ujue wanangu. Ujue sio kweli ujue wanangu ujue.
Si wenyewe hatuwezi kukubali. Hem, nisikilize brigadier. Nisikilize mlinzi wangu. Si unanielewa? Hayo mambo ambayo Mbugila anayafanya mimi nitastand. Sawa. Huyo jamaa mimi nishamjua, nishajua maskani.
Tula babu. Kitu gani mwanangu umeshindwa kustandia kipindi nipo leo hii eti ndio utastandia. Nyie wanangu vipi nyie? Wanangu mimi naachia majeshi naachia dopu nini? Kempu ili hapa mnaishi mnasebenza mnaishi mpo fresh mnang'ara. Wanangu mmepasuka mnatoa shavu afu mma mtu eti anachukuliwa na Mbugila tozi tu mmoja. Nyie mpaka leo hii anaishi tozi mmoja, yani anakula utamu. Kwa hiyo nyie mna baba yenu mwingine, si ndio maana yake? Ujue bora nimekuona bwana serikali bwana. Kwa sababu kiuni inakuwa sio kweli mimi kuja kwako kukupa kesi. Si wauni tuna sheria zetu. Alafu sheria zetu si haiwaga haipingwi, sijui unanielewa jue. Unanipata hapo kiongozi?
Unajua wewe unaongea na serikali. Usilete kona kona. Ongea tatizo nini?
Unataka kulijua tatizo au sio? Idea nzuri. Yaani ipo hivi katika moja na mbili bwana, au sio? Katika wananchi wako hapa mtaani, wanakijiji wako hapa mtaani wanafanya mambo ambayo sio. Ujue mimi nimerudi juzi tu kutoka jela ujue. Alafu mimi nimerudi juzi kutoka jela lakini nimekuta mtaani kwangu mazingira sio mazuri wala nini. Mimi nashindwa kuenjoy na mke wangu kwa sababu mambo mbugila fulani tu. Matozi yani wametoka huko walikotoka, wamekuja kuhamia mtaani kwangu, afu wamefika mtaani kwangu wanashindwa kustandia, wanashindwa kuwa na adabu, wanashindwa kuwa na respect. Wanaleta unyao au sio? Wanaleta upusi na kuuliza. Ujue sio wenyewe wa kaksi ile ile tunaweza kusebenza maisha yote, tunaweza kuishi. Ndio maana unaona tumeenda jela afu tumerudi. Alafu ukiangalia kimazingira hatuja oa wewe tumebisha tumekaza. Umeona? Mikazo ile ile yani, afu watu wote wanaelewa ile kwamba ipingu yani. Sasa mtu mmoja tu anakuja kuniletea mieyusho nyumbani kwangu. Mtu mmoja tu anakuja kumfanya mke wangu nini na anachikituka anashindwa kunistandia shosho, anamwaza mtu mwingine. Wa serikali. Mimi naongea na wewe ujue kiroko watu ongea na mtu wako ujue mimi nitakuja kumkata masikio nikachome mishkaki ujue.
Utarudi jela kweli. Ukiwa umelisikia jambo unatulia, linafanyiwa kazi. Ushaleta hapa kwenye serikali, kuwa mpole. Mambo ya kusema unatishiana tishiana tena ya nini sasa?
Mimi ninachojua kwamba taarifa nzima mimi nishakupa. Nishakuelewesha kwamba mazingira yote kutokana na Ndunda, mwanao kazingua, mwanafamilia wako, mwana sijui serikali, sijui mtu wako wa mtaa kazingua, anatembea na mke wangu. Na wewe unanijua mimi vizuri. Taarifa yangu mimi ilikuwaje nikaenda jela ikawaje ikawaje, wewe unaelewa kila kitu. Sasa cha ajabu ninachoshangaa mimi, Yaani wewe umeonyesha dharau, hujamwambia yule mke wa nani? Yaani kweli mke wa kujilimbwasa apite na mtu kweli?
We.
Sikiliza bwana mwenyekiti. Yaani hili jambo nakuelekeza, lakini ujue kabisa hili jambo usipolifanyia kazi utakuja kuwa shahidi ujue.
Mimi sio shahidi yako. Wewe umeleta kesi kwenye serikali, kaa utulie, itafanyiwa kazi. Mambo mengine ya nini sasa?
Mimi nimekuelewa. Sasa hapo serikali mimi napita na kuachia jukumu lifanyie kazi, la sivyo oya, sitaki lawama, sitaki uniletee wazee, sitaki uniletee wageni ujue. Mimi utuo kule ile baridi tunaweza nikamkata mtu masikio afu sikimbiwa nini. Nikienda utuo nawaambia oya, shahidi yangu yupo. Mwenyekiti yupo, nilimwelekeza kitu akashindwa kufanyia kazi.
Kwa hiyo mimi shahidi yako. Wewe si umeleta mashtaka hapa? Subiri afanyiwe kazi. Vipi?
Fanyia kazi mwenyekiti, unanielewa ujue.